Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Joseph na mshuhudia Mungu kwa shuhuda mbili, na ya kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa kunisaidia kutimiza nadhiri yangu. Hamna kitu kibaya katika kanisa kama kuweka nadhiri ya kusitimiza. Yaani hiyo hata uende kwa mtumishi gani akuombee mikono na miguu hautatoboa. Yaani nadhiri ni lazima uitimize. Hata ukaamua kuhama kanisa ukaenda kanisa lingine, lakini kama uliweka nadhiri katika nyumba ya Mungu lazima uitimize. Kwa mimi namshukuru Mungu wiki hii kwanza, yaani niliongea kwa imani. Yaani kwa imani, lakini moyo ukawa unanisuta kwa sababu mimi kuna vitu nilivifanya mwenyewe, nilivyoamua kuvifanya, nitaelezea. Kwa hiyo nilimwambia Mungu naweka nadhiri, sababu Jumapili nabii mama alisema kuna mtu yote ambaye ataye support ataenda kutembea kituo cha watoto yatima kinaitwa Dorcas huko. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kumsupport ambatane naye kwa chochote alichokuwa nacho. Kwa hiyo nikasema mimi Mungu nataka na mimi support, lakini nitamsupport nini? Na lakini niliongea kwa imani. Kwa hiyo nikaweka nadhiri ya kwanza kwa support hiyo safari yake kwa kuona watoto yatima, lakini hapo katikati nilikuja, ilikuwa hivi birthday yake. Nikaja nikaomba, nilipotoka akanivuta mkono akaniambia njoo paka ule keki. Niliona aibu. Niliona aibu kula keki ambayo sina zawadi. Yaani niliona aibu sana sana. Kwa hiyo nikamwambia Mungu naomba nisaidie na hii pia. Kuna kuweka ya watoto yatima, lakini kuna zawadi pia kuzaliwa kwake. Naomba nisaidie nipate zawadi na mimi ya heshima kwa ajili ya nabii wangu. Kwa hiyo niliweka hizo nadhiri mbili, namshukuru Mungu katikati niliweza kuipata hiyo fedha, mchango wangu nikamkabidhi mkononi na akaniombea. Na nikutie moyo hata wewe pia. Mimi baada ya kuipata hiyo fedha, yaani hiyo fedha ilikuja baada, nilikuwa na tabia na mama yangu mzazi ananiambiaga mimi nitakufa, mimi nitakufa. Sasa akiniambiaga hivyo naambiaga acha kunizingua bwana. Acha kunilizaliza.
Unamwambia maneno ya dunia. Mpigieni Yesu makofi.
Naambia najisikia vibaya, lakini Nabii Oliver akasema kuhusu kusaidia jane na yatima, nikasikia kitu ndani yangu kinaniambia, Ima, mimi ni baba ya yatima, hata mama nikimchukua bado mimi ni baba yako, haujapungukiwa. Kwa hiyo ile neno lilinitia moyo sana, lilinitia moyo sana na nikapata kwa urahisi sana huo mchango. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kwa urahisi sana huo mchango, na bado nina nguvu kwa hata Mungu atapomchukua bado mimi si yatima, naye Yesu baba yangu anaishi ndani yangu. Na ushuhuda wa pili, kwenye kitabu cha nadhani Samueli wa kwanza 9:1-20 kama sijakosea, kuna habari ya Sauli pale alikuwa anatafuta punda. Alikuwa anatafuta punda. Hii kitu itakusaidia. Alikuwa anatafuta punda na kijakazi wake. Sasa wakati anatafuta kwa muda fulani, ule kijakazi nani akamwambia tabidi turudi nyumbani, maana baba ataacha kufikiria punda tufikirie sisi. Lakini mwenzake akamwambia katika mtaa huu, katika mji huu, kijiji hiki, kuna mtu anaitwa Mwonaji. Yeye anasema vitu na vinatokea vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende akatuambie mambo yetu, anaweza akatuambia huyo punda ametokea wapi. Lakini wakati anasema hivyo, kumbe Mungu alikuwa ashamfunulia Samueli kwa kuna mtu atakuja ambaye huyo mimi nimemtawaza kuja kuwa mtawala wa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mstari huu unasema na maana gani? Yaani mimi wakati na niliacha kazi sehemu nzuri tu na kila kitu, nikawa nakuja hapa. Watu wengi nyumbani kwangu walikuwa wananifikiria sasa huyu anaishi vipi bila kazi? Kwa nini asitafute kazi?
Bwana amekutendea nini? Bwana Yesu amekutendea nini?
Lakini mimi nikawa namshukuru Mungu kwa nimekuja hapa, nilikuwa nataka kusikia kile ambacho nabii wa Mungu ambacho Mungu amesema ndani yake kuhusu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliachana na vitu vya kimwilini, nikaanza kutafuta kile cha ndani ambacho Mungu amesema ndani yake.
Aliyebeba mtoto.
Kwa namshukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa nilikipata kile kitu cha ndani ambacho Mungu ambacho alitakiwa mimi nifanye kwa majira haya ya sasa. Kwa kuna vitu vingine kwa sisi tunaweza tunavitafuta, kuna vitu tunaweza tunavitafuta, kumbe Na sisi Mungu kuna vitu vingine alishaviweka ndani ya majira haya ya sasa.
Bibi harusi. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii ya kuzaliwa kwa mama wangu wa kiroho Nabii Oliver, nimeweza kuipata, na pamoja na zawadi ya kusupport kwa ajili ya baraka ya yatima.
Inua mikono yako juu. Baba, tunasema asante kwa muujiza. Wewe ni mtenda miujiza, tenda tena juu ya mtu huyu. Katika jina la Yesu ninaamuru kila nguvu inayoshindana na maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu, achia baraka zake, toka kila roho unataka kuharibu maisha yake ya kiuchumi kwa kutengua nadhiri, kila nguvu inayoshindana naye ondoka, hauna nafasi, ataishi. Nenda, barikiwe. Pigie Yesu makofi.